Mwenyekiti wa kamati ya shule, viongozi wa serikali na chama, taasisi za kifedha pamoja na taasisi mbalimbali za kimaendeleo, wageni waalikwa, wazazi, wahitimu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe safi, wahitimu safi, wazazi safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo tukiwa salama kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio kubwa la watoto wetu wanaohitimu darasa la saba katika shule hii ya msingi Mkombwe. Lakini niwapongeze wazazi kwa dhati kabisa kwa moyo wenu wa ushujaa na ushupavu na kuona sherehe hii ni lazima ifanyike kwa ajili ya kuaga watoto wetu, kwa sababu maeneo mengine hawajafanya hivyo. Hebu tuwapongeze wazazi kwa hilo. Lakini pia niwapongeze wahitimu kwa kuvumilia. Nilikuwa nasoma idadi ya wanafunzi walioanza darasa la kwanza walikuwa ni 128, lakini waliohitimu darasa la saba wako 128 pia. Ni namna gani ambavyo walikuwa wavumilivu, lakini pia walimu walifanya kazi kubwa sana ya kuwalea watoto hawa, na mwisho wa siku leo hii wote wanahitimu. Tuwapongeze pia. Lakini pia niwapongeze walimu kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya chini ya uongozi wa mkuu wa shule, lakini pia pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule kwa namna ambavyo mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha watoto hawa leo hii wanahitimu, kwa mashirikiano makubwa mliowafanya baina nyie walimu pamoja na wazazi. Niwapongezeni pia katika hilo. Ndugu zangu, leo ni siku ya kusherehekea wala sio siku ya kuzungumza sana. Tumeona mengi ambayo wameyazungumza wahitimu. Nimeona jambo kubwa ambalo wanalisisitiza na wao wamelipigia mstari ni fotokopi ya mashine. Ndugu zanguni, elimu inahitaji vitendea kazi. Na moja kati ya vitendea kazi hivyo ni pamoja na hiyo fotokopi ambayo wenzetu wametueleza leo hii. Na mimi niseme katika hili, kama tamaa ya mwalimu, kama tamaa ya walimu, kama tamaa ya wanafunzi, lakini pia na uongozi mzima wa shule wakitamani kuona jambo hili tunalitatua, na mimi natamani kuona leo hii naondoka mahali hapa jambo hili tukiwa tumelitatua. Nimeona tumekuwa na taasisi za kifedha, tumeshirikiana vizuri. Tumekuwa na ndugu yetu Tebeki ambaye pia naye bado ni taasisi ya kifedha, lakini tumekuwa na ndugu yetu Nesa ambaye naye ni mdau mkubwa wa maendeleo katika kuhakikisha tunasongesha elimu kwa vijana wetu. Watu hawa bado ni watu muhimu sana kwetu. Tuendelee kuwaunga mkono kwa pale ambapo wanahitaji tuwaunge mkono. Kama nilivyosema, sitatamani kuona ninaondoka katika eneo hili nikiwa sijakamilisha hitaji hili ambalo limefika mbele yangu. Taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mzabuni ambaye ndiye ambaye yeye atatufanyia utaratibu wa kutuletea na kuhakikisha tunapata ni shilingi milioni 1 kama na 500,000. Basi tayari nimeshazungumza na mzabuni na tayari photocopy machine itakuja siku si nyingi, nafikiri kwa maelekezo ya
Wanafunzi simama juu. Njoni hapa, njoo, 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 njoo. DJ walete kwanza watu washangilie hapa. Njoo, njoo. Mashine, mashine, sema mashine, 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 mashine. Wote sema mashine, mashine, mashine. Wazazi hamniungi mkono,